Shukrani Magoti ni kiongozi ambaye namshukuru Mungu kwa ajili yake. Mimi kama sponsor wake nimemsponsor mwaka 2019, na tokea ameanza biashara hii ameifanya kwa spidi na ari ya ajabu. Kwa muda mchache ambao amekuwa kwenye biashara ameshashinda safari mara nne mpaka sasa hivi. Ameshashinda gari, ni mshindi wa gari mwaka jana, amepata Discovery 4, na mwaka huu pia amesafiri kwenda, tumesafiri naye ye pamoja na mkewe kwenda safari ya China. Kwao ni champion, ni mtu ambaye anazungumza with experience, anayezungumza with vision, na mbali na hayo yote, before nilimkuta ni mtu ambaye ana personal development kubwa sana. Kwa hiyo atakayozungumza leo atazungumza mambo ambayo kimsingi ni yanajenga, yanafundisha. Ukimsikiliza kwa makini, zile changamoto ambazo ulikuwa nazo kwenye biashara yako unaweza ukaona sio changamoto tena, ila basi tu ni kuna namna fulani tu hujaamua kuwa serious kufanya baadhi ya mambo. Kwa hiyo nikupatie nafasi hii kuweza kushiriki Zoom meeting hii ili uweze kujifunza na uweze kupata kile ambacho kimekuwa intended. Kwa hiyo wale ambao mpo kwenye hii meeting, naamini hamtatoka kama mlivyo, mtatoka mkiwa na changes na mtaelewa. Kwa hiyo karibu sana mshauri makini kuzungumza na hii timu mpya ambayo ina miezi 3 tu kuwepo kwenye biashara na inafanya vizuri kwa kweli. Binafsi naona wakifanya vizuri, kwa hiyo naamini material ambayo utawaongezea yatawafanya waweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mkuu, karibu sana, karibu umwagike.
Nashukuru sana mkuu, asante sana na Mungu akubariki. Sasa nilitaka kujua kama kuna maswali ambayo labda yapo tayari ili twende kwa maswali. Kama kuna swali lolote ambalo limewahi kuwepo au kuna mtu ambaye amepitia changamoto yoyote, tuanzie hapo. Nijibu maswali kwanza, alafu...
Ah, okay. Ngoja ngoja ni share na wewe changamoto ambazo wamesema. Unajua wengi ni wapya kwenye biashara, wamesema wanakutana na changamoto zifuatazo, niliziandika hapa.
Sawa.
Wamesema wanapoongea na wateja wao wanasema bei ni kubwa, wengine wanawaahidi hawanunui, wengine wana feel kwamba biashara haifanyi kazi, na kuna wengine wanaona kama mambo ni magumu, wanaanza ku give up mapema.
Ah, okay.
Hiyo ndo overview. Then baada ya hapo mtu mwingine anaweza akafungua microphone akaongezea ya kwake, lakini hayo ndio yalikuwa makubwa ambayo yapo kwao. Labda tuwape nafasi na wenyewe wazungumze ya kwao, changamoto ambazo wanazikuta. Jamani, kama kuna mtu ana changamoto afungue hapo aseme changamoto ni hii na hii, ili iweze kuwa rahisi. Nafikiri tuanzie hapo mkuu.
Basi sawa, tuanzie hapo. Kitu cha kwanza kabisa nadhani tunaanza na swali la kwanza la bei kubwa. Kuna yeyote ambaye amewahi kuambiwa labda watu wanaambiwa bei kubwa kwa sababu kuna sababu zifuatazo. Nataka ni share hapa, ni share screen hapa.
Nimekupa, umekuwa host, kwa hiyo unaweza ukashare. Yes.
Sawa, nashukuru. Safi, yani ndio yenyewe sasa. Hapo inaonekana.
E, ndio hapo tunaona.
Sasa hapa kitu kimoja inaonekana hiyo, hiki nacho scroll hapa kinaonekana.
E, kila unachokiscroll tunakiona.
Sawa. Sasa kwenye swali, kila swali linaloulizwa, sababu nilishaandika kabisa mimi maswali nilishayaandika na uzuri nimeandika kabisa. Kwa hiyo changamoto zote ambazo wanakutana nazo tayari na majibu yake kwenye vitabu. Nadhani maswali yanaanzia hapa kwenye objection na handling zake. Swali la kwanza linasema bidhaa zenu bei ni kubwa, si ndio hivyo?
Nipo treni hapa, si unaona?
Kwa mtu kama huyo
Online. Online meeting.
haionekani. Bidhaa zenu bei ni kubwa. Mtu yeyote akikwambia bidhaa zenu bei ni kubwa, kwanza kabisa unatakiwa ukubaliane naye. Sasa kama hapa ambavyo kitabu kinasema. Sasa mimi nitaenda zaidi ili
Ehe, nyingine ile nyingine sifuri ngapi?
huyu.
I say we mkuu TAMISEMI Ali, Ali, maiki yako umeingia kwenye meeting imute basi, kwa sababu unachokiongea kina disturb wengine.
Naam. Yes.
Tafadhali. Mkuu endelea.
Sawa. Sasa kitu cha kwanza kabisa, mtu yeyote anaposema bidhaa yenu bei ni kubwa, ina maana kwamba inawezekana kuna sehemu ambapo aliwahi kusikia bidhaa za bei ndogo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ule Utanzania wa kutaka kubagain, kwa sababu Watanzania huwa wanaanza kubagain kwa kutaka kushusha. Anakwambia bei ni kubwa ili ukubali kushuka, lakini nitaunganisha hapo, kuna wale ambao huwa wanahitaji discount. Sasa ili uwe vizuri uweze kuchukua mauzo, kwa maana hapa tunachoongelea ni kuweza kuihamisha pesa kutoka kwenye mfuko wa mteja kuja kwenye mfuko wako. Ukishindwa kuhamisha pesa kutoka kwenye mfuko wa mteja kuleta kwenye mfuko wako, utakuwa umeshindwa. Sasa wateja wengi huwa hawajui kitu kinaitwa thamani. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo wateja wanayo, lakini changamoto kubwa ambayo sisi pia kama wasambazaji tunayo kwa sababu ya kukosa mafunzo. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kwanza ambacho labda naweza nikasema hapa, hakikisha unapata hichi kitabu ambacho kinaitwa Usikubali Mteja Aondoke Bila Kuacha Pesa Mezani. Na watu wengi sana wamekuwa wakiferi kuvisoma hivi vitabu kwa sababu wengi huwa wanataka soft copy. Wengi wanataka soft copy. Kwa wewe ambaye umeingia kwenye hii biashara na unataka kufanikiwa, soft copy wanasoma wanafunzi ambao wanaenda kufanya mitihani. Mtu yeyote anayetaka kuwa tajiri au anayetaka kufanikisha jambo fulani hasomi soft copy, anasoma hard copy, kwa sababu kuna watu ambao nadhani kiongozi aliwapa namba wakanitafuta, wanahitaji soft copy. Soft copy wanasoma wanafunzi jamani, wale ambao wanataka kufanya mtihani, kwa sababu utasoma juu juu, lakini kama unataka kufanikiwa kabisa ni lazima ujifunze kwa kutumia hard copy, ambapo utakuwa unasoma kabisa, una analyze, unasoma, unaweka pembeni, lakini muda wowote kitabu unakuwa nacho. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ujue, aliyekwambia kwamba bidhaa zenu bei ni kubwa, ina maana kwamba kuna sehemu amelinganisha bei na wewe. Kwa hiyo unatakiwa umscreen mteja kwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mkumbushe changamoto yake, kwamba changamoto yake ina ukubwa kiasi gani, kwa sababu kuna wagonjwa au wateja ambaye anakuja kwako, kwa mfano ana changamoto ya figo, huwa anafanya dialysis, umemtajia labda gharama ya bidhaa ni 300,000 au 400,000, lakini anakwambia bei ni kubwa. Lakini hizo bidhaa za 300,000 au 400,000 ni bidhaa ambazo atazitumia kwa mwezi mzima na zitamsaidia kupunguza sesheni za kufanyiwa dialysis. Kwa hiyo ili uende vizuri, ni muhimu sana kujua mgonjwa wako. Wengi sijajua kiongozi Chenza, wanatafuta wateja kwa kutumia nini? Wanaposti, wanabusti matangazo au wanagawa vipeperushi au wanatumia natural way Ya kufahamiana. Naomba nijue hapo kwanza.
Mchanganyiko katika yote hayo yaliyotajwa, ni yote karibu yote hayo ulioyataja nafanya.
Halo? Aha, mnatumia yote. Ina maana kwamba kama ni mchanganyiko, ni muhimu sasa kujua kwamba unatakiwa uwe mtaalamu. Mgonjwa au mteja yeyote akikutafuta kwa changamoto yoyote, kuna hii mbinu unatakiwa uitumie. Kama hajaja ofisini au uko naye face to face, unatakiwa umsikilize kwanza, usikilize tatizo lake. Kama ana tatizo la figo, mwambie asante sana, nimesikia shida yako, nimesha rekodi, nimeandika hapa taarifa zako vizuri, nitakurudia, kuna mtu namalizia kumhudumia. Huo huo muda tumia njia zifuatazo. Njia ya kwanza, tumia kusoma tatizo lake. Kuna kitabu kinaitwa Ushauri wa Afya ninacho. Kama tatizo lake liko kwenye hicho kitabu, soma tatizo lake, soma madhara yake. Lakini yeyote aliyeko humu lazima ahakikishe anakuwa anajiattach kwa rafiki yeyote, anatafuta rafiki yeyote ambaye ni daktari, nesi, mtu wa maabara. Hakikisha una mtu wa maabara, hakikisha una nesi au una daktari, una mtu yeyote ambaye anahusiana na mambo ya hospitali. Huyo mtu kazi yake ni nini? Kazi ya huyo mtu ni kukuambia gharama za matibabu ya changamoto yoyote. Gharama za matibabu ya changamoto yoyote ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna wagonjwa ambao anakuja kukwambia tatizo lake, kwa mfano changamoto ya figo. Akikwambia changamoto ya figo, session moja huwa ni 250,000 na kuendelea, na unakuta kwa mtu anatakiwa afanyiwe labda sesheni tatu au mbili kwa wiki. Kama ni mbili kwa wiki, ina maana kwamba anatumia 500,000. Kama ni tatu anatumia 750,000. Kama ni session tatu 750,000. Kwa hiyo kwa mwezi, kwa wiki mbili ni 1,500,000 kwa wiki mbili, kwa mwezi ni 3 milioni. Unaona kabisa. Sasa kama kwa mwezi anatumia milioni 3 kwenye ishu ya figo, gharama ulizomwambia za matibabu kwa mwezi mzima ni 500,000 au 400,000, ipi ni gharama kubwa? Nakumbuka sasa sisi kwenye kampuni yetu ya BF Suma tunapofanya, tuna bidhaa za aina mbili. Tuna bidhaa ambazo zinaitwa dietary food supplement, nyingine inaitwa nutrition. Tuna new dietary supplement. Unatofautisha nutrition supplement. Sisi supplement tunazo nyingi zaidi kuliko nutrition, na wagonjwa wengi sana ambao huwa wanafika kwetu ni wale ambao wamehudumiwa kwenye kampuni ambazo zina nutrition supplement. Dietary food supplement ni tibarishe, nutrition ni virutubisho lishe. Na naomba muwe mnaandika ndugu zangu, dietary food supplement ni tiba lishe, nutrition ni virutubisho lishe. Wengi wanachanganya, wanatuchanganya na watu ambao walipewa virutubisho lishe. Virutubisho lishe ni kwa ajili ya kuongeza kile kilichopungua. Kwa mfano, sisi tuna Femicalcium. Femicalcium wanapewa wajawazito au wanaonyonyesha.
Magoti umepotea? Magoti.
Nafikiri kutakuwa na changamoto, lakini nafikiri anarudi sasa hivi, ngoja nimpigie.
Mzee baba,
Eh, naona umepotea.
tena
Eh, hatukusikii.
eh, nimepotea muda mrefu.
Eh, muda mrefu kama dakika hivi hatukusikii.
Mbona mtandao mimi uko vizuri kabisa.
Hebu unmute afu mute afu unmute tena.
Hapo. Unampigia fasta, unamuulizia fasta kabisa, yaani kila, kwa sababu nyinyi baada ya kuamua kuingia kwenye hii biashara mnatakiwa mjue kabisa maji imeshavulia nguo, sharti uyaoge. Ni muhimu sana kujua sasa gharama za matibabu hospitali wanafanyaje. Hiyo ni muhimu sana ili uweze kukompea hospitali na huku kwetu, kwa sababu mtu mwingine anaweza akakwambia, lakini kumbe matibabu hayo kwa hospitali ni gharama kubwa zaidi kuliko vile ambavyo unaenda kumhudumia. Kwa mfano, operation za matatizo ya mifupa gharama ni kubwa zaidi kuliko kutumia supplement ambazo zinaenda kutengeneza, kusaidia kuongeza uteute, kutengeneza cartilage na kusaidia mifupa ambayo imepata linkage. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye atakuwa anakupa guidance, atakuwa anakupa miongozo. Nikasema trick au mbinu ambayo unaweza ukaitumia kwa wewe ambaye unaanza. Ya kwanza ni kuwa karibu na huyo daktari, nesi au mtu yeyote ambaye yuko hospitali. Kama huna ndugu, rafiki au jamaa, nenda hospitali yoyote, tengeneza urafiki na mtu ambaye yuko counter, wale watu ambao ni wale wahasibu wale wanazijua gharama zote za matibabu. Yeye anaweza akawa na share na wewe na anaweza akawa na share na wewe kwa maana ya hospitali binafsi wanafanyaje, lakini pia kwa hospitali za serikali wanafanyaje. Unajua gharama hiyo inakurahisishia sana. Gharama kwa mfano za matibabu za UTI hospitali wanafanyaje na huku wanafanyaje, kwa sababu matibabu ya huku mgonjwa anaweza akataka kukompea dawa alizopewa vidonge na kukompea dawa yako akaichukulia kama dawa ni gharama kubwa, kumbe yeye kule anaanza kulipia consultation, gharama za kupima uzito, gharama za feni, kila kitu, mpaka gharama za maabara. Wao huo wanazitoa hizo wagonjwa, kumbe wewe huku unamscreen wewe kila kitu na unaenda kwenye matibabu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu sana, lakini kitu kingine cha muhimu sana ni kuweza kutumia Google, kutumia hizi AI kama DeepSeek, ChatGPT, Gemini, hizo ni za muhimu sana kuwa nazo, kwa sababu mgonjwa anaweza akakuuliza kitu una experience kabisa. Unaweza ukampata mgonjwa au ukakutana na mgonjwa wewe umebobea au umesoma tezi dume, akakuuliza kuhusu pressure pale pale. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hizo tool, kama ni za kudownload hakikisha una download. Lakini kingine cha muhimu kabla sijaenda mbali, hakikisha una bando muda wote. Bando ni la muhimu sana kama unataka kufanikiwa kwenye hii biashara, kwa sababu utatumia bando vizuri kwa kuuliza kwenye mtandao, kwa sababu kuna wale watu ambao huwa wanauliza kwenye grupu na unakuta watu wako bize, lakini ukiuliza kwenye Google wapi, unaweza ukapata msaada wa haraka zaidi kuliko kumuuliza mtu. Kingine cha muhimu sasa, mbali na kujua matibabu na gharama za vipimo nini na kila kitu, Ni muhimu sana kujua madhara. Wagonjwa au Watanzania ni watu ambao wananunua kwa hofu, wananunua kwa hofu. Kwa hiyo kama alikwambia gharama ni kubwa, unatakiwa umkumbushe madhara ambayo atakutana nayo asipotibu leo au asipotibu sasa hivi, changamoto ikiwa bado ndogo, akienda kwenye madhara atatumia gharama kubwa. Kwa hiyo unaweza ukamwambia kitu, ukamwambia hivi, kwa mfano, unajua gharama za matibabu ya figo ambayo ikiferi moja inabakia moja, anakwambia, unamwambia sasa, mimi nimekwambia bidhaa kwa shilingi 300,000 au 400,000 au 500,000. Vipi figo ikisha feri ikaumiza ini, ikaumiza mapafu, ikaumiza bandama, ikakufanya ukashindwa kutoka ndani, gharama hiyo na hii niliyokutajia hapa sasa hivi, ipi itakuwa ni kubwa zaidi? Yeye mwenyewe atasema ile uliyomwambia ya madhara ni kubwa zaidi. Unamwambia, unaonaje sasa ikiwa utatibu mapema ukaepuka kuingia kwenye gharama kubwa zaidi baadaye? Hiyo inaweza ikamsaidia kufanya maamuzi na akanunua bidhaa. Lakini kumwambia tu hivyo sio kwamba anaweza akafanya maamuzi, kwa sababu Watanzania ni watu ambao huwa wanataka kubageni na kuhakikisha kwamba ulichomwambia ni genuine. Sasa wapo ambao anakuchekecha, tunaita kuchekecha, maana wateja wanatuchekecha, anakuchekecha kwamba ehe, gharama ulizoniambia naomba nipunguzie kidogo. Anakupeleka kwenye gharama ambazo yeye anazo kichwani. Hakikisha uingii kwenye mtego wa gharama za mteja, kwa sababu ukiingia kwenye mtego wa gharama za mteja, cha kwanza atakudisvalue, atakushusha thamani, kwa sababu atakuwa anajua kabisa pengine gharama uliyomwambia sio sahihi, lakini atakuwa na wasiwasi na matibabu yako ukikubali kushuka. Ndio sababu hospitali utakufa bado utalipa gharama zile zile. Naamini mnanielewa vizuri. Hospitali unaweza ukafa na gharama za matibabu zikawa zile zile, hakuna kinachoshuka, hakuna discount, kila kitu ni fixed. Unatakiwa umwambie mteja kwamba gharama ni hizi, lakini mbali na kwamba gharama ni hizi hizi, nitakupa huduma zifuatazo. Unatakiwa umuofe huduma, umpe ofa ya huduma nyingine zaidi, ila sio kumshushia gharama za matibabu. Ukimshushia gharama za matibabu, unamtengeneza kukuona wewe ni cheap, jambo la kwanza, lakini pia kukuona kabisa inawezekana umempiga ukimshusha hapo. Lakini kitu cha tatu, unamtengenezea wasiwasi kukuona kabisa wewe sio mtu sahihi. Kitu cha muhimu sana ni kutengeneza brandi yako kwa kubaki kukazia pale pale. Kwa hiyo vitu vya thamani ambavyo unaweza ukaongeza ni nini? Unaweza ukamwambia nitakusimamia kuhakikisha kabisa matibabu yako mimi nitakusimamia kila siku, aidha baada ya siku 3 kujua, lakini pia nitakulink na madaktari ambao utakuwa unaenda au hospitali ambazo utakuwa unaenda kufanya vipimo, na mimi daktari ambaye utaenda tutashirikiana na daktari ambaye utakuwa unaenda kufanya vipimo kwake, kwa sababu yule daktari ambaye wewe umemuomba anaweza akawa na kulinki na hospitali zingine. Kwa hiyo mgonjwa unakuta kwa mfano unahitaji vipimo vya maabara, unaweza ukamdirect mgonjwa akaenda akachukua maabara tu akakuletea majibu. Kwa hiyo ni lazima pia uwe na hizo link za hospitali nyingine ambazo zitakuwa zinakusaidia wewe kuongeza thamani yako, kwamba unatoa huduma huku, lakini unaweza ukamlinki mteja popote. Lakini kitu kingine unampa ofa kwamba naomba muandike hichi kitu kama mnaandika. Magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ya kikanuni, ni magonjwa ya kikanuni. Kwa kuwa ni magonjwa ya kikanuni, mtu yeyote anaweza asipone kwa kutumia supplement akafa kabisa.
Unamwambia unaweza ukafa kabisa kwa sababu ni magonjwa ya kikanuni. Kwa hiyo ikiwa utakutana na mtu ambaye hajui kanuni za kumhudumia mteja, anaweza akakupa dawa sahihi, lakini kwa kuwa hajakupa kanuni ukaferi. Lakini pia wewe kama mteja au mgonjwa wangu, kuna kanuni ambazo unatakiwa uzitumie wakati unatumia matibabu. Mimi niko tayari kushare na wewe hizo kanuni ili uweze kupona haraka. Lakini kingine ni muhimu sana kumsaidia mgonjwa au mteja aliyekuja anakwambia gharama ni kubwa, kwa kumwambia bidhaa za bei ndogo ninazo. Kama ulimwambia 400,000, unamwambia kabisa na bidhaa za 100,000 zipo na bidhaa za 80,000 zipo, lakini sina uhakika na matokeo mazuri. Kama unahitaji kununua bei, zipo za bei ndogo, lakini pia wapo watu ambao wanauza kwa bei ndogo. Niko tayari kukulinki na watu ambao wanauza bei ndogo, lakini kuhusu kupona kwako naomba usiniulize kwa sababu kama unataka kununua bei, zipo za bei ndogo, lakini kama unahitaji kupona, mimi nakuhakikishia utapona kwa hizi dawa ambazo nitakupa au hizi supplement au product nitakazokupa, kwa sababu wagonjwa au wateja wanahitaji confirmation. Lakini kuna jambo jingine la msingi sana ambalo unatakiwa ulijue, unaweza ukaliandika ukawa unalitumia kwa wateja. We treat but God cure, kwamba tunatibu, anayeponya ni Mungu, ili usijifunge. Kuna wagonjwa ambao wanahitaji assurance, anakwambia tuandikishane au naomba assurance. Ni muhimu sana kumwambia kwamba umewahi kwenda hospitali? Anaweza akajibu ndio. Umewahi kutibiwa? Anaweza akajibu ndio. Ulipona? Ajibu ndio. Unamwambia basi na huku utapona. Umewahi kwenda hospitali? Ajibu ndio. Uliwahi kuhudumia? Ndio. Ulipona? Anakwambia sikupona. Ulichukua hatua gani? Ni muhimu sana hapo, kwa maana wateja wana mitego hiyo. Unamuuliza ulichukua hatua gani, anakwambia sikuchukua hatua yoyote. Unaambia okay, kwa hiyo unataka unichukulie mimi hatua yoyote? Mimi pia ni daktari au ni mtoa huduma kama yule mtoa huduma mwingine. Hivyo ni vitu vya muhimu sana. Hilo swali la kwanza na nimeona nilijibu kwa upana kidogo. Naomba twende kama kuna swali jingine au kama kuna swali jingine nje ya hilo swali. Karibuni sana.
Dokta, samahani. Halo?
Bila samani, karibu.
Kuna jambo hapa na utakuwa umesahau kumalizia kuhusiana na tofauti kati ya dietary food supplement na nutrition.
Ah, okay.
Yaani ndo ulikuwa umepotea, ukawa usikiki. Kwa hiyo tunaomba urudie hapo utupe tofauti na ambavyo zinafanya kazi.
Asante sana kaka. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Nadra Benges.
Asante sana Nadra. Iko hivi, supplement ni tiba lishe, tunaita dietary food supplement, lakini nutrition ni virutubisho lishe. Sasa kuna watu ambao huwa wanachanganya, ana generalize kwa sababu wapo ambao wanauza virutubisho lishe, na ukikutana na mgonjwa anakwambia "Ah, sasa virutubisho sinavipata kwenye papai, napata kwenye ndizi, ni kila karoti 20, ni kila karoti 10, sinapata virutubisho," kwa sababu ndio elimu ambayo madaktari pia wanayo. Na unaweza ukakutana na daktari usimuuzie, akakwambia ah, unauza virutubisho. Ukikubali tu anajua ah, virutubisho viko kwenye samaki, viko kwenye maziwa, ni virutubisho vile. Lakini tibalishe ni zaidi ya virutubisho. Tibalishe ni viinilishe ambavyo vimechukuliwa kama seli mpya, kama matibabu kwa ajili ya kwenda kutibu kitu fulani ambacho hakiko sawa. Virutubisho lishe ni vitu ambavyo unaongeza mwilini kwa sababu yani unaongeza, unaongezea au unajazilishia, ni virutubisho vinaenda kurutubisha kitu fulani, lakini tiba ni kitu ambacho kinaenda kutibu. Ndio sababu tuna Tibarishe za tezi dume, hiyo inaenda kutibu kabisa tezi dume. Tibarishe ya bawasiri inaenda kabisa kwenye bawasiri. Tunayo Quadresh inaenda kabisa kwenye mapafu na homa ya ini. Tuna detox inaenda kabisa kusaidia ini kurudi kwenye ubora wake. Lakini virutubisho lishe ni kama Femibiotic, Femicalcium ipo kama mmeshaisoma. Femicalcium ni kirutubisho ambacho kinaenda kurutubisha yai la mama, mtoto aliyeko tumboni, kumwongezea uzito, kusaidia mtoto asizaliwe akiwa na vitu vitatu, akiwa na mgongo wazi, kichwa wazi au mdomo wazi, kwa maana ya mdomo sungura. Hivyo ni virutubisho lishe. Kwa hiyo virutubisho lishe tunavyo, lakini tuna tiba lishe pia. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma bidhaa, aidha kama unaweza, kama mna access ya kufika dukani au nitashare na nyinyi, kuna link moja nitashare na nyinyi ambayo itawasaidia sana kutofautisha kati virutubisho lishe na tiba lishe. Kwa hiyo supplement zetu zimegawanyika kwenye hayo makundi mawili, lakini makampuni mengi ambayo tunayo kwa hapa Tanzania, mengi nayafahamu karibia yote, mengi yana nutrition. Ukisoma mengi yana nutrition. Sasa wagonjwa wengi huwa wanajua wote sisi tuna nutrition tu, sisi hatuna nutrition, tuna dietary supplement na nutrition. Ndio huo utajiri ambao kampuni ya BF Suma tunayo. Kwa hiyo tuna nutrition, lakini pia tuna dietary supplement na tuna drug kabisa, tuna dawa zipo ambazo ni kama dawa na tuna solution kama Femicare. Ile ni dawa ambayo inaenda kuongeza bakteria na kuua bakteria wabaya. Kwa hiyo nadhani hapo mmepata kitu ndugu zangu. Karibuni kama kuna kitu kingine.
Mimi kulikuwa na kuna nanili wakati unaeleza kuna kitu umeongelea habari ya magonjwa yasiyoambukizika kwamba yako yana kanuni zake na umeliacha hivyo, yani kwamba zina kanuni. Sasa natamani kuzijua hizi kanuni zake ni zipi ambazo inabidi tuzifahamu at least tunapokuwa tunakutana na wateja au wagonjwa, labda at least tusitoke kwenye hizo kanuni.
Okay. Kila ugonjwa usioambukiza kanuni zake ni vile vitu ambavyo havikufatwa vikapelekea huyo mtu kupata hiyo changamoto. Hizo ndo kanuni. Kwa mfano, mgonjwa wa kisukari, tunaposema kanuni imesababishwa na nini sukari, akufata nini akapata kisukari, alitumia nini akapata kisukari. Mtu wa pressure, kanuni ni kwa mfano kufanya mazoezi, kula vyakula vile vyakula makundi matano, kutokutumia mafuta sana, kutokuzidisha chumvi, kutokuzidisha sukari. Andika hapo kitu, andika hichi kitu kama unataka kuwa una close wateja wa magonjwa yasiyoambukiza vizuri, andika hichi kitu na andika na wewe mchungaji, hichi kitu ni cha muhimu sana. Kuna kitu kinaitwa sumtam, unakiandika, kinaitwa sumtam. Kama unataka kuwa kufunga mauzo mazuri, kinaitwa sumtam. Zipo sumtam tatu. Sumtamu ya kwanza inaitwa mafuta, hiyo ni sumu lakini ni tamu hiyo. Jamani, hiyo sumu tamu. Lakini kuna sumu tamu ya pili inaitwa chumvi. Hiyo sumu tamu inaongeza ladha, lakini ni mbaya, ni sumu inaleta magonjwa hiyo. Sumu tamu ya tatu inaitwa sukari, ni sumu lakini ni tamu hiyo. Kwa hiyo hizo sumu tamu utazikuta sasa kwenye additives nyingi, mara kwenye ice cream utakutana kuna sukari, kwenye chips utakutana na chumvi na mafuta. Unaona, hizo ni sumu tamu ambazo unatakiwa uzijue. Sasa watu wengi sana wanaumizwa na hizo sumu tamu tatu, lakini kuna kanuni ambayo nyingine nitashare inaitwa New Start. Nitashare na nyinyi, lakini pia unaweza ukaandika tu New Start, New Start, New Start ukaishusha chini, au uandika tu kwenye hata ChatGPT New Start itakuletea hapo nutrition, kuna sunlight, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hizo ni kanuni ambazo mtu anatakiwa azipate. Fresh air, New Start, New Start.
Andika ni neno ambalo uachanishi nafasi, unaliandika hapo, utapata hizo kanuni zote hapo. New Start, andika tu New Start, hata Google New Start itakuletea zote zile. Karibuni tena kama kuna swali jingine. Kama kuna swali jingine, kabla sijaongezea kitu kingine hapo. Swali jingine, lete swali, lete swali kama kuna swali.
Na swali hapo.
Karibu kaka.
Naitwa Joel. Nilikuwa nikifuatilia hapa, kuna hiki kitabu cha hizi bidhaa na namna ya kufanya biashara, kina maelekezo ama kina sehemu ambazo zinaonyesha dawa hiyo inaitwaje na imetengenezwa na nini, lakini pia wahusika ambao watu wanaweza kuhudumia ni watu gani.
Naam kaka.
Sawa eh?
Ndio.
Maelezo ya kwenye kitabu unakuta ni
Kitabu kipi hicho cha njano?
Cha njano hiki.
Sawa.
Sasa maelezo ya kwenye kitabu unakuta ni machache, lakini juzi hapo kwenye grupu zilitumwa ni niseme ni nini, ni leaflet zilikuwa zina maelezo pia ya bidhaa na matatizo ambayo hizo bidhaa zinaweza zikayashughulikia. Umenipata eh?
Ndio.
Sasa uelewa sijajua, maana kwenye kitabu maelezo ni machache, ila kule maelezo ni mengi. Sasa nilitamani kupata na mimi uelewa mzuri zaidi, yani ili mtu awe na ile knowledge exhaustive, yani knowledge ambayo inaweza ikawa inatosheleza ya bidhaa kwamba hii bidhaa bana inafanya moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa sijajua ile maelezo ya kule ndo sahihi zaidi ya kwenye zile leaflet ama ya kwenye kitabu, sijaelewa. Maana najaribu kufikiria kama mtu atakuwa na uelewa tosha wa bidhaa gani nafanya nini, yeah, anaweza akajua akawa na uwanda mpana wa kumsaidia mteja kwamba hapa nitafanya hivi, na ukielewa kitu mimi na mimi unaweza ukamsaidia mtu kama unaelewa.
Sawa.
Ila ukikosa maarifa sahihi ya kwamba nini ikasaidia na ukawa na knowledge ya kutosha kuhusu bidhaa, ndio inaweza ikawa tatizo kwangu mimi.
Sawa.
Kwa mfano tatizo hilo kwa sasa. Sasa nataka kujua haya maelezo kwenye kitabu ndio yanatosheleza hivi. Kwa mfano nikiangalia hapa na kitabu mkononi, ngoja niangalie nani moja hapa. Kwa mfano kuna hii product ambayo umezungumzia sasa inaitwa Femicare.
Ndio.
Ukiona kwenye zile leaflet zinakuwa zina maelezo mengi sana, inatibu vitu vingi, lakini hapa vitu ni vichache tu ambavyo vimeelezwa. Sasa ninajaribu kuangalia sasa, tutumie maelezo ya kule kwenye leaflet kama ndo vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatibu ama ya kwenye kitabu.
Sawa. Hebu sema hivi, nipe nondo, sema nipe nondo.
Leta nondo baba.
Sasa ngoja nikupe nondo sasa we jamaa. Si unataka uuze sana au
Hilo ni jambo la muhimu sana,
unataka utishe kabisa?
yaani mpaka waseme basi, ila bado tunaendelea.
Sawa. Sasa iko hivi, kuna kitabu ambacho nimekiandika mimi mwenyewe kinaitwa Ushauri wa Afya. Nadhani kiongozi Chenza amewahi kuviposti hivyo vitabu, vipo na tafuta hard copy.
Kwenye grupu yetu ni jipya,
Sawa, vipo sasa.
nasema grupu yetu ni jipya, tunaweza tukawa tujaviona.
Dr. Chenza atashare namba hapo, atashare namba yangu nadhani, ili mtumiwe naweza akashare namba yangu au namba ya mdada wa dukani ili niwasaidie kupata hivyo vitabu, na usiombe soft
Okay.
Nilisha nilisha nilishawatumia namba ya Jinja tayari.
copy. Namba ya Jinja awatumie hivyo vitabu. Kuna vitabu vifuatavyo sasa. Kitabu cha kwanza kinaitwa Ushauri wa Afya. Hicho kitabu cha njano kwanza ulicho nacho, hicho ni kitabu cha highlight. Hicho kitabu tumepewa ni kama displayer ambacho kinaonyesha bidhaa, kinaonyesha ingredient na maelezo kidogo sana ambayo ni general overview tu, hakina maelezo mengi, sawa?
Ndivyo. Sawa.
Kwa sababu BF Suma wao wanaamini kwamba kuna training, kuna sisi tu, BF Suma kuna Kuna chuo kabisa kinaitwa BF Suma University. Kiongozi Chenza atawatumia linki. Kuna linki moja hapa ya BF Suma University ambayo ukiingia kule unasoma zaidi, lakini sasa kwa uelewa na experience tumekuwa tukiandaa vitabu mbalimbali ambavyo vinarahisisha kabisa, ambavyo vina dozi. Ehe, hizo dozi kuna vitabu ambacho kinaelezea magonjwa. Kwa mfano kielezea ugonjwa wa kisukari, kinauelezea vizuri, kinaelezea bidhaa zake na bidhaa mbadala ikiwa bidhaa zingine hazipo. Kwa hiyo kitabu kinaitwa Ushauri wa Afya, sawa.
Sawa. Sawa.
Lakini kitabu cha pili ni hichi ambacho tulikuwa tunaongelea hapa, kinaitwa Usikubali Mteja Aondoke Bila Kuacha Pesa Mezani. Hicho ni kitabu ambacho kinakusaidia, kinakupa mwongozo wa namna ya kuongea na mteja. Hicho ni kitabu cha mauzo. Kile kitabu cha kwanza unatakiwa uwe nacho wakati unaongea na mteja. Kwa mfano, mteja ukiwa unamtajia madhara, unasoma kwenye kile kitabu cha Ushauri wa Afya. Wateja wengi unapowasomea madhara ndipo wanapofanya maamuzi. Wengi Watanzania wako hivyo, na tunauza hivyo kwa kuambia madhara. Wengi ukiwaambia tu hili mbona linawezekana, ukishamwambia linawezekana, anajua linawezekana kwa mtu yoyote, lakini ukimwambia madhara anashtuka kidogo, anaweza kufanya ile ni call to action, inamuita sasa kufanya maamuzi. Nimekujibu vizuri kaka?
Ya, umenijibu. Kwa hiyo tunatakiwa tupate access ya hizo document zitusaidie kuwa na maarifa.
Ehe, sawa. Sasa hizo ni namna ya kwanza ya kusoma. Kwa hiyo kuna kitabu kinaitwa Ushauri wa Afya, Hatua za Ushindi.
Sawa.
Nadhani kiongozi atawaandikia hapo, vipo vitabu na magazini hizi zipo zitawasaidia. Lakini sasa kwa wale ambao wanahitaji kwenda mbali zaidi, ndani zaidi, chukua ile listi, tuna ile price list ile ya bei, ile price list ya bei ile ina majina yote ya bidhaa.
Sawa.
Sasa kwa mimi wakati naanza, sisi tulikuwa na kitabu kimoja tu. Hivi vitabu vingine nimeviandika sasa hivi kwa sababu palikuwa na uhaba. Unakuta wewe unaweza ukawa na knowledge, unaweza ukawa unachimba, unauliza maswali, unaelewa, lakini kama unataka downline wako unakuta hana uwezo kama wako wako. Kwa hiyo mimi kulikuwa na njia ambayo nilikuwa naitumia kama self study kipindi mimi naanza. Kwa hiyo nilikuwa naandika, nachukua jina la bidhaa. Hichi kitu ni cha muhimu sana, kiandike hilo jina la bidhaa, naenda kuliandika YouTube. Nikiandika kule YouTube najifunza kupitia video, naiona hiyo bidhaa yenyewe jinsi ilivyo kwa video. Naenda kuiandika Facebook. Nikiandika Facebook hiyo bidhaa wataniletea watu wote ambao wamewahi kuiandika Facebook. Facebook ni lugha ya kibiashara. Yeyote ambaye anaposti bidhaa Facebook ina maana kwamba anaielezea kibiashara. YouTube wanaelezea detail, wanaelezea ingredient, jinsi inavyofanya kazi na unaona kabisa YouTube. Lakini Facebook inaelezea kwa lugha ya nini? Ya kibiashara. Kitu kingine ni huku wapi? Google. Google kule utakutana na site mbalimbali ambazo zinakuwa na maelezo zaidi, inaelezea bidhaa zaidi. Unaweza ukawa una compare na bidhaa nyingine, lakini itakuelezea kwa ingredient zaidi. Lakini kuna ile website ya kampuni pia www.bfsuma.com inaelezea pia bidhaa, unapata kwa undani zaidi, pengine taarifa ambazo sehemu nyingine upate. Kwa hiyo kama unataka kujifunza bidhaa zaidi, kuna kutumia link ambayo nadhani Dr. Chenza atashare au mimi mwenyewe naweza nikamtumia kama hana, na hiyo link ninayo mimi ya BF Suma University.
Nisha share, nisha share tayari kwenye group.
Ukiingia kule unasoma basi basi hii ni hivyo tu, unasoma bidhaa na unaelewa vizuri kwa urahisi kabisa.
Okay.
Ehe, swali jingine blaza, si nimekujibu vizuri kabisa?
Yeah, mimi nijibu kwa topic ambayo tuko nayo leo umenijibu.
Sawa. Kuna mtu ameuliza side effect. Sasa side effect, bidhaa zetu zina side effect, zinazo.
Side effect ni positive side effect, maana kuna watu wanawazaga side effect ni mbaya. Ah ah, side effect ni positive side effect, kwamba bidhaa zetu zenyewe zinazalisha seli mpya, hazina madhara yale ya kikemikali, kwa sababu ni dietary supplement, ni tiba lishe, ni lishe ambayo imetengenezwa kuwa matibabu, lakini ni nutrition ambazo pia zimetengenezwa kwa matibabu. Kwa hiyo hazina madhara ya kikemikali, hazina madhara ya kikemikali kwamba zina labda zina sumu, hapana. Hazina side effect kwa maana ya negative side effect, zina positive side effect. Kama kuna swali jingine labda,
Okay, mi na swali.
yeah, karibu.
Kwa mfano, unaweza ukapata mteja maybe akakwambia labda ana shida kwenye mambo ya uzazi hivyo, then ukaja ukamwambia kuhusu labda product ya kampuni. Kwanza kabla ya hapo, yani unakuja hujamuelezea kuhusu unani, unamuuliza maybe ushaitumia product gani, anakuelezea. Unamuuliza je, ushai kutumia nani bidhaa za nini za BF Suma? Anakwambia ah, nilishawahi kutumia. Unamuuliza aina gani, mwingine anakuwa anakumbuka, mwingine anakuwa hakumbuki. Basi unaamua maybe unamtumia zile picha za zile bidhaa, unamtumia unamwambia hii nilitumia hii na hii, lakini sikufanikiwa. Sasa mimi nataka nijue hapo, je, kwa mfano zile product za uzazi zile nini ilikuwa Femininity sijui na nini vile, je, anaweza akatumia ndani ya mwezi mmoja akaona matokeo au anatakiwa atumia angalau within 3 months, yani atumia hata dozi mara tatu? Maana unakuta mtu yeye ametumia mara, kwa hiyo anakuwa ameshakata tamaa hapo.
Ah, okay.
Kwa hiyo nataka nijue, je, matokeo ni ndani ya mwezi mmoja au hakika zaidi ni ndani ya miezi 3?
Sawa. Sasa nataka tuelewane hapa kidogo. Kuna wagonjwa ambao hawawezi kupata matokeo kwa sababu ya Utanzania wao. Unajua hata wauza bidhaa hawa kama nyinyi hapa, wengi ni kama Wachina humu. Sijui kama nyinyi mnatakiwa mbadilike, msio Wachina. Wachina wanakupa kulingana na unavyotoa hela. Wengi tuna wateja ambaye unamwambia hizi product gharama yake ni kiasi fulani, yeye anakwambia labda umemwambia, na unakuta bidhaa ili kukava changamoto yake labda inahitajika 400,000, yeye anakwambia mimi na 200,000, na wewe unaona au na distributor anaona hawezi kuiacha ile 200,000. Wengi. Kwa hiyo huo wanawapa bidhaa nyingine tofauti. Nimekutana na hiyo changamoto. Wapo wa BF Suma, wapo wa makampuni mengine pia. Unakutana na mgonjwa anakwambia mimi nilishapewa bidhaa hizi na hizi na hizi na hizi, lakini ukiangalia hazirelate, haziendani na changamoto yake. Kuna hiyo kesi ya kwanza, lakini kesi ya pili, kuna mtu kupewa bidhaa sahihi, lakini nini, mwongozo wa matumizi ukawa sio sahihi. Bidhaa zetu zimeelekeza kuna za kutumia kabla ya chakula, wakati wa chakula na baada ya chakula. Ina maana sana. Kwa nini? Zipo ambazo ukiitumia kabla ya chakula ilikuwa ni ya kukusaidia kupunguza uzito, umeambiwa utumie kabla ya chakula. Ukitumia baada ya chakula inakusaidia kuongeza uzito. Kwa hiyo ni muhimu sana kufata maelekezo ya namna ya kutumia kwa usahihi. Hicho cha kwanza, hicho cha pili. Cha kwanza ni kupewa dozi isiyo sahihi. Cha pili ni kupewa dozi sahihi, lakini maelekezo ya matumizi sio sahihi. Cha tatu ni muda, kama ambavyo umeuliza. Kuna watu wengi sana ambao wana changamoto ya muda mrefu sana. Nyinyi mmeingia kwenye hii industry, mtakutana na wagonjwa wafuatao. Kuna wagonjwa ambao wewe labda una experience ya miezi 3, lakini unakutana na mgonjwa ana experience ya ugonjwa wake kwa miaka 20 mpaka 30, ana experience kubwa sana, anakwambia nilishaenda wapi, ndienda wapi, ndienda wapi, ndienda wapi, ndienda wapi.
Ana experience kubwa sana. Kwa hiyo alishakaa na ugonjwa kwa muda mrefu sana, ule ugonjwa ulishakuwa sugu. Ndio maana tunasema tunahudumia magonjwa sugu. Ugonjwa ulishakuwa sugu. Sasa kwamba kama ugonjwa ulishakuwa sugu, ina maana kwamba dozi yake pia sio ya kawaida, inatakiwa dozi kabisa ya uhakika. Kwa hiyo wapo ambao ugonjwa ukikutana na matibabu sahihi ndani ya siku 14, hata kama ulikuwa ni sugu, ndani ya siku 14 matokeo yanaanza kuonekana. Zipo bidhaa ambazo zinaonyesha matokeo ndani ya masaa 24, kwa mfano NMN Duo, wale watu ambao wanakuwa wako kwenye hali mbaya, masaa 24 tu inaonyesha. Lakini kuna bidhaa kama Youth Ever, ukimpa mtu ambaye anataka kukatwa mguu kwa sababu ya kisukari, na huo mguu au kidole au mkono au kidonda kinatoa harufu mbaya, mtu hawezi kuingia ndani. Ukimpa Youth Ever ndani ya masaa 72 harufu inakata na nyama zinaanza kuota. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kusoma bidhaa, kuzielewa, lakini pia kusikia concern ya mteja au mgonjwa na kujua na kufuatilia wapi kulikuwa na makosa. Kwa hiyo kunaweza kukawa na makosa kwa mtoa huduma au kukawa na makosa kwa mgonjwa. Makosa ya mgonjwa ni kama yafuatayo. Kuna wateja au wagonjwa ambao wanatumia bidhaa zetu kama dawa, yaani anatumia dawa au bidhaa, baada ya siku 3 akipata nafuu tu kidogo anaacha. Wengine wanapewa, wanaona wamenunuliwa dawa na watoto na mjukuu au na nani, na nichanganye sasa wewe unaongea. Anaongea nani wewe?
Naelijwa, Naelijwa, Naelijwa,
Kiongozi nisaidie kumute sasa huyo.
tafadhali usigombane nyumbani afu unafungua maiki, zima maiki yako basi, gombaneni kimya kimya huko.
Kuna wateja ambao wanatumia bidhaa zetu kama dawa. Umemnundia, wapo ambao wanawanunulia wazazi wao dawa, lakini yule mzazi hajui kama hizi ni supplement. Anaona mmeniletea madawa yote haya. Wapo ambao wanaficha dawa uvunguni, anakwambia nakunywa dawa, kumbe hanywi. Anaona kama ni dawa, yani madawa nimeletewa mengi, kopo zima siwezi kunywa. Wapo ambao wanaficha dawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia, ndugu zanguni, ni muhimu mno, kwa sababu tuna wagonjwa wajanja wajanja, tuna wagonjwa ambao umemwambia kunywa nusu saa kabla ya chakula, anasahau, anakuja kunywa baadaye. Interval ya matumizi ya dozi kwa maana ya kunywa asubuhi na kunywa mchana inakuwa tofauti. Na wapo wale ambao wamebanwa na kazi, unampa bidhaa anakuwa nayo, lakini anasahau kutumia. Kwa hiyo kwa wiki unaweza ukakuta amekunywa mara mbili au mara moja. Wapo wa aina hiyo na wanalalamika kabisa kwamba hajapata matokeo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia sana, na usiogope kumuuliza mteja, usiogope. Ulikuwa unatumiaje? Unamuuliza, na wewe umewahi kutumia ukasahau? Umewahi kutumia, uliambiwa utumie asubuhi ukaja kutumia mchana? Kwa sababu kuna bidhaa kama Pure and Broken, ukitumia mchana haikupi matokeo mazuri, inatakiwa uitumie asubuhi au usiku. Hivyo ni vitu vya muhimu na wamerecommend morning or night, wameweka pale, lakini ni nzuri sana asubuhi. Zipo kama Gym Effect, umeambiwa kabisa tumia asubuhi ili ifanye kazi kutwa nzima. Kwa hiyo ni muhimu sana hapo sasa kwenye issue ya matumizi ya dawa. Nimekujibu sawa?
Umenijibu vizuri, nimeelewa vizuri kabisa.
Karibu.
Mi nimepata changamoto japo sio changamoto, ila kuna maswali hapa ambayo niko nayawaza kichwani. Unajua changamoto kwa mfano mimi ambao nakutana nayo ninapoenda kuongea na wateja huko mtaani, ninakuwa najiuliza ni wateja wa aina gani ambao inabidi niongee nao, yaani soko langu ni wakina nani? Of course wote ni wagonjwa, lakini sisi makundi tunaokutana nayo tunakutana na makundi tofauti tofauti, watu wenye level za chini, watu wenye level za juu kiuchumi pamoja na za juu sana.
Watu wengi unaoenda kukutana nao wengi utasikia wanakuambia kwamba bana, hizi bidhaa zenu zina gharama. Kuna huyo mtu wa namna huyo. Kwa hiyo sasa soko letu kwa sisi ambao tunaanza inabidi tu tunaangalia watu wa aina gani. Kuna siku moja nilikuwa motivated baada ya kumsikia Dr. Chenza alikuwa anapiga story na mtu ambaye alikuwa ameenda kuosha gari, sijui akakutana na mzee akamwambia hivi, nikupandisha kwenye hii ngazi utajisikiaje? Lakini kwa kusema tu hivyo tayari ameshapata mteja. Sasa sisi ambao tunaanza bado tunakuwa tuna changamoto, tumfate nani, tuongee na nani? Hilo ni swala la kwanza.
Okay.
Swala la pili, au nimalize au nijibu huyo niyasome yote maswali yangu ndo jibu au niyaorodheshe
Unayo mangapi maswali? Unayo mangapi?
Kama hilo la kwanza yamebaki kama manne hivi.
Ehe, na kujibu moja moja sasa. Inaweza ikajibu nayo mengine huko.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa kitu cha kwanza ni nani jamaa wewe unaitwa nani wewe na?
Muganda.
Aya, sasa Mganda iko hivi. Unaishi wapi kwanza wewe jamaa?
Niko Mwanza.
Uko Mwanza.
Ndio.
Okay, Mwanza ehe. Mwanza si kuna showroom nyingi sana sasa hivi za magari, si ndio hivyo?
Sahihi, sahihi.
Mpaka za makatapila si zipo.
Ndio.
Ehe, na da ulishakuja we jamaa au hujawahi kuja da?
Yeah. Nimewahi kufika Dar es Salaam.
Eh?
Nimewahi kufika.
Umewahi kufika?
Yep.
We jamaa unamfahamu Chenza vizuri we jamaa?
Kwenye mitandao namfahamu kwa mitandao.
Sawa, kwenye mitandao unalifahamu gari lolote la Chenza we jamaa? Gari lolote. Unaweza ukanitajia gari lolote la Chenza alilonalo?
Ndio. Ford pamoja na Range.
Yes, sawa. Hongera sana we jamaa, uko vizuri. Sasa iko hivi. Kila biashara ina mteja wake. Hebu sema hivyo, kila biashara ina mteja wake.
Kila biashara na mteja wake.
Tunaanzia hapo kaka. Iko hivi, kuna watu ambao kwa supplement hawatakuja kutumia kabisa supplement, either paka wanunuliwe na watu wengine, kwa sababu imani yao sio kwenye supplement. Sawa, ndio sababu unaweza ukakuta kuna watu wanauza magreda, kuna watu wanauza Range, kuna watu wanauza Ford, lakini kuna watu wanauza ST. Kuna mtu hawezi kabisa kununua ST. Hata mimi siwezi kununua ST. Sijui nitanunuaje. Maana mimi nilianzia Subaru, kwa kweli ndio ilikuwa gari yangu ya kwanza, lakini nilikuwa nataka Subaru kwa sababu inatumia mafuta na ina spidi. Gari yangu ya pili ni Discovery. Kwa hiyo sijui kama sijui labda IST nitamnunulia labda mtu zawadi, sijui nini laumu, siwezi, labda nimnunulie mtu zawadi. Lakini kila biashara ina wateja wake, supplement pia zina wateja wake, lakini pia wale wanaoamua kuuza range, ina maana kwamba anawahitaji wateja wa range. Wewe unaweza ukaamua kwamba utamuuzia kila mtu bidhaa, inawezekana kabisa kuuza bidhaa zote, inawezekana ikiwa utazisoma na kuzielewa zote. Lakini ikiwa unataka kufanya kwa ufanisi, unaweza ukaamua kuanza kuuza bidhaa za kundi moja, aidha kundi la mmeng'enyo wa chakula. Kwa mfano watu wa vidonda vya tumbo, ukasema mimi nitadili na watu wa vidonda vya tumbo, na wapataje sasa? Wanapatikana watu wa vidonda vya tumbo, wanapatikana mtandaoni, wanapatikana hospitali. Wewe ukawa unahudhuria kwenye kliniki ya wagonjwa wa vidonda vya tumbo au kliniki ya wagonjwa wa kisukari, kliniki ya wagonjwa wa ini, unaenda pale wanaposubiri wagonjwa, wanapokaa wateja wagonjwa kwenda kumwona daktari. Unakuwa unaenda pale unachukua namba, ukitoka pale unakuja kuwapigia simu ukiwa nyumbani, lakini unakuwa na tahadhari tu, kwa sababu kuna mgongano wa maslahi. Lakini pia unaweza ukawapata wagonjwa wa kisukari kupitia, sijui kama unasali, unaweza ukawapata msikitini, ukawapata kanisani, na ukawa unajifunza hicho kitu tu, ukajifunza kuhusu kisukari, vidonda vya tumbo, sijui homa ya ini, hicho tu hicho, na ukabobea hapo.
Alafu hizi bidhaa zingine ukawa unazisoma taratibu, kwa maana ya kuanza. Lakini kama unataka kuanza kwa spidi kama mimi kiongozi Chenza huyu, mkipata nafasi siku moja atawasimulia. Mimi nilikuwa namsumbua sana, maana mimi nilikuwa nataka niuze bidhaa zote kwanza. Mwezi wangu wa kwanza nilisema mimi nitauza kila bidhaa. Kwa hiyo nilikuwa nauza na post bidhaa zote, nikiposti na posti furushi la bidhaa kwenye group, mpaka watu wengine wakawa wanakereka, wapo waliokuwa na left. Naweza nikaposti kama ni grupu la kanisa na posti, grupu la msikiti na posti, sijui kuna kikao cha vikoba na posti, magrupu ya chuo mi na posti na jaza. Lengo tu apatikane mtu ambaye atauliza kitu fulani ili nipite naye. Nilikuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo kama sasa mimi nilikuwa naweza hivyo kwa sababu mimi sio mvivu wa kusoma. Mimi napenda kusoma na Dr. Chenza anaweza akawa ananijua vizuri zaidi. Mimi napenda kusoma. Kwa hiyo kwa siku naweza nikasoma bidhaa tano mpaka 10 kwa siku, na nikisoma nazishika na huo uwezo namshukuru Mungu. Kwa hiyo ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo kama unatafuta wateja, ina maana kwamba unatakiwa sasa kila unaposoma bidhaa ujue kabisa hii nasoma, hii ni ya mifupa. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mzee ninayemuona anachechemea, huyo ni mgonjwa wangu, ni mteja wangu. Mama yeyote au mtu yeyote nitakayemuona ni ana uzito mkubwa, huyo ni mteja. Kwa hiyo mimi kazi yangu sio kufunga mdomo, ni kufungua mdomo, kuwasalimia. Yaani issue tu ni kusalimia na kumwambia aisee, nimekuona, nimeona kuna kitu ambacho mimi naweza kuwa msaada kwako. Kwa nini? Kwa sababu ulishamspot kutokana na yeye alivyo na matatizo yake. Kwa hiyo kila unaposoma bidhaa inamlenga mtu fulani. Sasa yule mtu fulani huwa tunaita selling point. Unaweza ukaandika hiyo selling point. Kwa hiyo kila unaposoma bidhaa, ile bidhaa ina selling point, ina watu wake wa kuwauzia. Kwa hiyo ni muhimu sana kila unaposoma bidhaa au unaposoma tatizo ujue kabisa haya matatizo yanawapata watu wa aina gani, wakoje, dalili zao zinakuwaje, wanaonekanaje. Kwa hiyo unapotafuta mteja unatafuta kabisa ukiwa unajua unachokifanya, kama ambavyo wateja wa magreda hawawezi kuyapeleka vijijini, wanapeleka mjini kwa sababu wanajua wenye pesa wako sehemu fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua wapi wateja wako au wagonjwa wako wanapatikana, sio kwamba utawatafuta sehemu yoyote tu. Unajua kabisa hapa napata. Kwa mfano Meta, kazi ya Meta ni kutukusanyia watu ambao waliwahi kusearch sukari. Kwa hiyo ukiboost tangazo inawapelekea wote ambao wamewahi kuandika sukari, kama ni sukari, kama ni pressure, kama ni vidonda vya tumbo. Yeyote anayetafuta taarifa za vidonda vya tumbo mtandaoni sasa hivi, ukiboost tangazo tu taarifa inamfikia. Taarifa ziwafikie ndugu na jamaa wote waliowahi kuposti kuhusu, waliowahi kuuliza kuhusu sukari, waliowahi kuangalia video ya sukari zinawafikia. Ndio maana kwa wale wanaoboost matangazo wanapata wagonjwa wa kisukari specific. Nadhani nimekujibu kaka.
Naam, umenijibu vizuri, nashukuru.
Ehe, karibu, ka-
Ah, Bado kuna maswali ila nahisi nikiendelea kuna wengine tutakuwa na muda pia. Hebu tuwasikilize na wengine, nikipata nafasi ya kuendelea kuyauliza yaliyobaki nitauliza. Asante.
Sawa.
Kuna ile changamoto ya mteja unamuelezea kuhusiana na supplement, lakini nataka duka halisi linalouza bidhaa, hataki kununua kwako. Vipi unaikabili vipi changamoto hii?
Okay, wewe uko sehemu gani?
Mi nipo Omani.
Uko Oman?
Eh.
Okay, sasa una ndugu Tanzania?
Eh, ndugu nao.
Sawa. Sasa unatakiwa upate ndugu maeneo yote ambayo kuna maduka, hicho cha kwanza, ambao unaweza ukawasajili wakafanya hii kazi, ikiwa wewe umeona kuna manufaa, hilo utakuwa umesolve kirahisi, kwa sababu atakapotaka, kwa sababu wateja unaowapata wewe ni wa Omani au wa Tanzania?
Mfano Tanzania ukiwapata nakwambia nifahamishe duka la halisi lilipo nipate kwenda.
E, sawa. Sasa kwa Tanzania nadhani hiyo solution umeielewa, lakini
Eh, ndio.
ukiwa na Tanzania unamwambia mimi niko Oman. Tena ukimwambia uko Oman, tayari umeupgrade hapo, umetengeneza value, umetengeneza thamani. Unamwambia mimi niko Oman, lakini tuna branch Tanzania ipo sehemu fulani, na nitakupa msimamizi. Unamwambia nitakupa msimamizi wa Tanzania, mtu fulani, unampa namba. Si hapo utakuwa umeuza tayari kaka, au?
Eh, ndio sahihi.
E, ni hivyo tu tayari hapo unapiga hela yako na kunja hela unaweka kwenye pochi unatembea. Haya, swali jingine.
Basi mi nadhani kwa sababu hamna wengine wenye maswali sasa hivi haraka, wakiwa nafikiria labda ni tumalizie yale mengine nadhani.
Lete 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 twende, lete twende.
Okay. Kuna hii nanili hapa tunakutana na ni njia gani za kuwasiliana na mteja mpya? Nimeshajua kwamba ni bidhaa hii, yani sasa tumeshamjua huyu ndo mteja wangu, nimesema mimi nitadili na mifupa, lakini ni lugha gani au ni mbinu gani ninaenda kumface kuwasiliana na huyu mteja mpaka akae anielewe kwamba huyu jamaa ana supplement na ako na dawa hii anabidi anieleze. Ukiachana na zile ambazo unazifahamu sasa, madhara nafahamu, changamoto yake nitaitatua vipi, naanzaje kuwasiliana na huyu mteja?
Okay, sawa. Sasa kuna wateja ambao hawajijui kwamba wana matatizo au watapata matatizo. Tuna hao wateja, watu ambao wana uzito mkubwa, wanaweza wakawa wanajiona ana uzito mkubwa, lakini yeye kwa so issue, lakini huyo ni mteja ambaye lazima umtengeneze. Huyo mteja pia inaweza ikawa ni ngumu kununua mpaka awe anajali afya yake, lakini kuna wale ambao ni wateja kabisa, wateja kabisa ambao unamuona kabisa anachechemea, huyo ni mteja kabisa. Sasa akisha kuwa hivyo anachechemea au unamfahamu au umfahamu, kwa maana kila siku, hakuna siku ambayo utatembea hautakutana na mtu anayechechemea. Hiyo siku haipo. Mimi nilishatafuta nimekosa. Yaani ukitembea tu utakutana na watu, utakutana na wazee. Mzee unaona kabisa anatembea rhythmic motion, unamuona kabisa huu mwendo huu sio wa kwake. Kwa hiyo cha kwanza ni kujua kabisa huyu mzee sasa hivi atakuwa anapitia maumivu gani. Yale maumivu ndio unatakiwa umtoneshe kwenye yale maumivu. Mwambie mzee, pole sana, nimekuona unatembea kwa shida. Vipi, kuna matibabu yoyote ambayo unatumia babangu? Unamsalimia, ukishamsalimia, ishu ya kwanza ni hiyo, unaenda moja kwa moja. Nakwambia hapana, unamwambia baba, nimekuona lakini nimewaza kwamba kuna kitu kinaweza kikakusaidia, ili mazungumzo yenu yajikite sehemu moja. Maana usiwe Mtanzania au mtoa huduma yule ambaye unazunguka sana. Be specific. Ukiwa specific utauza sana. Kwa hiyo ukishamuona mtu usiogope kuanzisha mazungumzo. Andika hapa, andika kitu kinaitwa big no, big no 20, big no 20. Tafuta watu watakao kukatalia. Unaongea naye akubali akatae, lakini umeshaongea naye. Usiwe mtu ambaye utakuwa unawavizia watu, yani unawavizia. We nenda be specific. Ukiwa specific utauza sana, kwa sababu mtu atakuona unajiamini na anajua kabisa "Ah, huyu kuna kitu anaweza kweli akanisaidia." Sasa pale mtakapokuwa mnazungumza, mazungumzo ni natural. Usitake mazungumzo ya kukariri. We salimia. Ishu ya kwanza ni kusalimia, lakini pia tabasamu, lakini pia onyesha roho ya kuhurumia au kujali, iwe kwenye daradara, iwe ukiwa una gari, wale watu ambao unaona kabisa anatembea kwa shida, mpe lift. Hapo hapo mnaanzisha mazungumzo, aisee, pole sana, nimeona unatembea kwa shida, shida nini? Anakwambia sasa, umewahi kutumia supplement za mifupa?
Akwambia supplement ni nini? Si tayari umeuza hapo. Yaani ni hivyo tu, tumia natural way, aniongea naye kawaida, lakini pia soma bidhaa, soma maumivu. Kama umeamua kudili na mifupa, unatakiwa ujue watu wa mifupa wanapitia changamoto zipi, maumivu gani ambao huwa yanawaface, lakini pia wanatumia gharama kiasi gani kwenye matibabu. Lakini pia jua hichi kitu, andika kabisa, ni cha muhimu sana. Jua dawa wanazotumia za maumivu, hizo dawa unatakiwa uzijue na gharama zake. Unaweza ukajua ukauliza Google, ChatGPT and whatever, lakini pia ukapita pharmacy kujua dawa ambazo watu wananunua mara kwa mara za matatizo ya mifupa. Hiyo itakusaidia sana.
Asante sana. Ya, hilo swali umelijibu vizuri, ninashukuru. Sasa kuna
Nashukuru sana.
tunaweza tukakutana na mtu wa namna hii.
Un- Unakatakata we jamani.
Nasema hivi, tunaweza tukakutana na mtu pia wa namna hii, yaani ni mteja ambaye nimekutana naye, nimeanza mazungumzo, lakini huyo mteja ni mgumu sana, yaani plus nayo maelekezo yote nimeongea naye, lakini anaonekana kuwa ni mgumu. Huyo mtu nafanyeje? Ni kwamba nikishaona ni mgumu na tumeshapiga naye story, ni mwache tu hiyo inakuwa imepita, au kuna namna gani ya kuendelea kuongea naye ili sasa naye isifike mahali ikaonekana kwamba ninamchosha, yani nikaongea naye. Unajua kuna kuongea na mteja mpaka akaona "Huyu jamaa mbona kama ananisumbua au ananichosha." Huyo mtu ambaye ni mgumu, lakini pia nisiongee naye nisimchoshe, ninafanyeje?
Mganda ni Mtu yeyote ambaye ni mgumu, hebu andika hicho kitu. Mtu yeyote mgumu ana akili timamu. Hebu andika hicho kitu. Mtu yeyote mgumu ana akili timamu, au mbishi ana akili timamu, au wote ambaye ni mgumu, mbishi, wote huwa wanahitaji tunaita reconfirmation au confirmation, wanahitaji uhakikisho ili uweze huwezi kuchukua hela yake hivi hivi, wanasema kijingajinga. Mm-mm. Lazima umhakikishie kitu fulani. Hapo hapo hapo, umenielewa wewe jamaa?
Anakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kwa mfano wewe ni rahisi tu kununua kitu chochote blaza, wewe jamaa wewe,
Ah, so kweli, kweli.
si una akili wewe jamaa au?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ili mtu akuuzie wewe anatakiwa afanyeje? Hebu unajiuliza sasa wewe, ili mtu akuuzie wewe anatakiwa afanyeje? Hizo njia ambazo anatakiwa afanye, unatakiwa uzitumie sasa wewe, kwa sababu umeniuliza swali la mtu ambaye ni kariba yako, vile vile ambavyo huwa unawakazia watu, vile vile ambavyo ukikutana na mtu aina yako unatakiwa ufanye hivyo, ndio unatakiwa ufanye. Either watu wengi huwa wanakuwini kwa kufanyaje? Wewe unapokuwa umepanda, yeye anashuka zaidi, au anabishana na wewe zaidi, au anakuwa tough zaidi yako, kwa sababu mtu yeyote ambaye kuna watu ambao wako hivyo kwamba ukionyesha kumzidi, umzidi kirafiki atanunua, ukimwonyesha kumzidi kiushindani anunui, kwa sababu anaona umemdharau. Lakini ukionyesha kujishusha ananunua. Sasa ukimwona mtu mgumu, unatakiwa ufanye kitu kifuatacho. Andika hichi kitu kitakusaidia. Andika hichi kitu kitakusaidia. Praise na recognition, kumtambua na kumsifia. Wengi ukimwona mbishi mtambue, mwambie see, wewe utakuwa unafahamu vitu vingi sana. Mclose kwa kumpeleka kwamba yeye anajua vitu vingi sana, mbishi. Lakini pia tumia njia ya kumsifia zaidi. Hata kama anaumwa, msifie kwamba umekuwa ukijitahidi sana kutunza afya yako, hongera sana. Tumia njia ya kumsifia, utampata kirahisi. Sijui kama nimekujibu vizuri wewe jamaa.
Kaka
Unakatakata sasa, sikusikii.
Nasema umenijibu vizuri na
Na, Mganda unakatakata wewe jamaa, sikusikii vizuri.
Nilikuwa nasema hivi,
Eh,
umenijibu vizuri, majibu yako nimeyapokea vizuri na nitayafanyia kazi na maswali yangu yamekwisha niliyokuwa nayo. Asante.
Yote manne jamaa yameisha.
E, yote yani yote kwa sababu kuna mengine ulikuwa unayaweka humo ndani unayajibia humo humo ndani, kwa hiyo nilikuwa niko salama kabisa.
Ah, basi vizuri sana wewe jamaa. Utapiga sana, utatisha.
Asante sana, asante.
Natakiwa muuze sana. Ehe, mwingine mwingine mwingine. Kiongozi, naona watu wako wameishiwa.
Basi mkuu, mimi nikushukuru sana kwa muda ambao umeutenga na madini ambayo umetupatia. Kuna watu wameishiwa, basi najua wameelewa na wanaenda kufanyia kazi. Kwa hiyo ninachotegemea wale ambao walikuwa hawajafanya kitu mwezi huu na walikuwa hawajauza, basi inabidi sasa watumie hizo nondo. Asante sana mkuu. Naona kuna mmoja amefungua mic hapa, sijui alikuwa anataka kusema kitu, lakini
Ah, okay, sawa. Wanaweza wakawa wana maswali, wana shukurani, wana chochote. Ngoja tu tu tu
kama kuna chochote cha kusema, shukrani nini, unaweza ukazungumza, lakini mimi binafsi nikushukuru sana kwa muda ambao umetenga na madini ambayo umetupatia, kwa sababu naamini kwa mtu tu ambaye yuko conscious na ambaye amesikiliza kwa makini atakuwa ameelewa na amejifunza kile ambacho ulikuwa unakizungumzia. Kwa hiyo mkuu, asante sana kwa muda wako na kushukuru sana. Training hii nitaisave na nitaiposti YouTube kwa nafikiri hata mtu mwingine pia anaweza akaisikiliza tena kwa ajili ya kuweza kumjenga. Kwa hiyo mkuu, mimi nikushukuru sana.
Utanisaidia ni share pia na kule Bright Future kwangu kule.
Yes.
Okay, sasa kuna swali hapa, huyu jamaa huyu sijui Daniel Chedieli nimeona hapa anasema hivi, maana kuna upotoshaji sana kuhusu virutubisho, wanasema side effect zinaharibu figo. Iko hivi, natakiwa nadhani niongezee hichi kitu. Kuna kitu kinaitwa dietary food supplement, kuna nutrition, kuna hebo, kuna kitu kinaitwa hebo, herbaristics. Watu wengi sana huwa wanatumia zile dawa dawa zile, anaambiwa chukua mwarobaini chemsha, chukua mwarobaini chemsha, chukua nini chemsha. Wale ambao wanatumia zile hebo wengi, hebo wengi sana. Mimi nimesoma kitu kinaitwa botany na zoology. Botany ni elimu ya mimea. Nimesoma elimu ya mimea, nadhani hii inawapa kama nini tunaita bonus kwamba mmea wowote ule wowote, kama wewe unavyojilinda na mmea wowote ule unajilinda. Kwa hiyo kila mmea una sehemu ya sumu, kila mmea una sehemu ya matibabu. Ndio sababu kwa mfano BF Suma unaona wana extract, maana yake ni nini? Wanachuja, wanachukua vinilishe. Watu wengi kweli wamekuwa wakitumia madawa mengi hasa ya kienyeji, anatumia humo humo, imo sehemu ndogo sana imo dawa na sehemu nyingi imo sumu. Ni kweli hapa sikatai, na kweli wanatumia na zinaharibu figo. Kwa hiyo dawa zetu zimekuwa extracted, zimechujwa, zimechukuliwa viinilishe kwa ajili ya matibabu. Ndio sababu zimepitia sasa kwenye mashirika ya viwango kama ISO, International Standard Organization, lakini imepitia kwenye GMP, Good Manufacturer Practice, imepitia tunaita Q, imepitia CQ, Q, Q, sorry, QC, yani quality control. Utaona bidhaa zetu zimepitia kwenye hivyo viwango, kwa hiyo hazina madhara yoyote kwa mgonjwa wa figo. Zaidi tunawatibu wagonjwa wa figo wanakuwa vizuri, lakini ukiambiwa leo sijui changanye vitunguu saumu, changanye nini na nini na nini na nini, Unaweza ukatengeneza matibabu ukatengeneza sumu mwilini. Kwa hiyo ni muhimu sana hapo, muhimu sana. Unaweza ukakutana na mgonjwa bomu ambaye alishatumia madawa mengi sana, mengi mengi ya mganga ndere, alishakunywa madawa mengi ya waganga, kuja wewe kumpa. Ni muhimu sana kujua pia historia ya mgonjwa kabla ya kumhudumia. Ni muhimu sana kujua hayo mahebo, ni muhimu sana kujua dietary supplement, ni muhimu sana kujua nutrition, ni muhimu sana kujua drugs, dawa za hospitali. Ni muhimu sana, unajifunza tu, unajua, unaongezea hapo. Na mgonjwa akija unampitisha huko, mpitishe huko aelewe kwamba kuna hizi, kuna hizi, kuna hizi, kuna hizi, na tofauti yake ni hii na hii na hii na hii. Sisi tuko sehemu fulani, full stop, unauza. Kwa hiyo niseme hivyo sasa, nilikuwa namjibu swali huyu jamaa huku kwenye nani, kwenye message. Karibu kiongozi. Kiongozi, nadhani tumemaliza sasa.
Ah, basi mi nitoe tu shukrani zangu za dhati, maana tusipokushukuru kwa kuwa tumekosa fadhila. Hakika umetufungua na tunaendelea kuelimika, yaani tunashukuru sana Boss Cheza, Kaka Magoti, tutaendelea kuwasumbua na msituchoke kwa kweli. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana. Mimi nasema asante sana, Mungu awabariki.
Coach, kuna huyo ameandika hapo.
Yupi?
Mwinyi, kuna message imeandikwa hapo.
Aha. Ah, huyu anasema mimi kabla ya kuingia kwenye network marketing nimekuwa nauza nguo za kike kwa muda mrefu. Sasa nimekuwa na utamaduni wa kuweka bidhaa zangu status. Sasa hivi nimeanza pia kuonyesha bidhaa za afya za BF Suma kwenye status yangu. Sasa maswali yamekuwa mengi kwamba ujuzi wa elimu hiyo nimepata wapi? Kwa mtazamo wao bado wana wasiwasi, wanaona kama janja janja na ikabidi na ikabidi vipi changamoto? Ah, sasa ni rahisi tu hapo, ni rahisi, ni rahisi. Usijiite daktari, usijiite nesi, sema mimi ni mtaalamu na msambazaji wa bidhaa za afya. Na kama unahitaji kumaliza hiyo changamoto, hakikisha, sijui yuko wapi huyu, anaitwa Mwinyizo, sijui Mwinyizo, naomba nijue yuko wapi huyu mtu kwanza, ili nimsaidie kumaliza changamoto yake haraka. Yuko wapi huyu mtu aliyeuliza hili swali? Anapatikana wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Nafikiri ofisi yake iko Kariakoo.
Kariakoo. Huyu anatakiwa ni rahisi tu apige, aende kwenye sehemu yoyote ambapo lipo duka la BF Suma, apige picha akiwa dukani, apige picha madarasa, posti zaidi madarasa, sema nilianza mafunzo. Unaandika kabisa, nilianza mafunzo ya kuwasaidia watu wenye changamoto za afya na sasa nimemaliza mafunzo, niko tayari kuwahudumia. Kila unapotaka kuposti unaanza na hiyo, nilianza mafunzo na hapa ni sehemu ya mafunzo. Unachukua picha za BF Suma nyingi ambazo huwa wanaposti wakiwa madarasani, unaposti hizo picha, posti sana hizo picha, utamaliza hayo maswali. Sijui nimekusaidia wewe ndugu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Ya, amekupata vyema.
Ah, basi umemaliza hapo.